Waliobarikiwa kwa sherehe hizi nione mkono juu. CCM oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Mwenyekiti Mama Martha Mlata oye! Mheshimiwa Mwenyekiti Mika Likapakapa oye! Mneki wetu Msita oye! Kamisa wetu RC Serukamba oye! Madisi wetu oye! Meza kuu oye! Mabalozi wangu oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, Manyoni mupo? Nyie watu mnatisha sana, hongereni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kifupi sana naomba nitumie dakika chache Mheshimiwa Mwenyekiti niweze kuwaeleza wananchi wa mkoa wa Singida, kwa sababu Mungu ametupatia kibali cha kuja hapa kusherehekea siku miaka 46 ya kuzaliwa kwa chama chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikupe taarifa. Ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka huu peke yake, nataka nikutajie miradi ya jimbo zima ndani ya dakika 4 iliyotekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukianza kata ya Sepuka ninapotoka, Mama Samia Suluhu Hassan ameleta fedha milioni 270, amefungua barabara ya kutoka Mgungira mpaka Uhamaka. Barabara ilikuwa haipitiki, leo barabara inapitika na kule ni nyumbani kwa mwenyekiti wa halmashauri. Kama hiyo haitoshi, Mama Samia Suluhu Hassan akaleta shilingi milioni 350, akafungua barabara ya kutoka Sepuka Mtunduru na kuja kutokea kwenye kijiji jirani cha Kipunda. Barabara imekamilika na madaraja yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama haitoshi, mama akaleta milioni 300 zikafungua barabara ya kutoka Igongwe Mahonda mpaka kufika kule kijiji cha kata ya Mwaru. Hapo vipi? Kama hiyo haitoshi, mama kaleta milioni 300 zikafungua barabara ya kutoka Isuna, Ngongosoro, Ilolo mpaka Igelansoni, dakika 5, spidi 180. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Kama hiyo haitoshi, akaleta milioni 75. CCM oye! CCM oye! Kama hiyo haitoshi, tukapata fedha bilioni 2. Barabara yetu hii tunaizungumza Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kutoka Singida mjini, Mtunduru, Igongwe, Mgungira, Iyumbu mpaka Mkeleni mpakani mwa Tabora. Barabara ilikuwa haipitiki, kipindi chote cha mvua kilikuwa kikija. Mama alileta fedha zaidi ya bilioni 2 na tukajenga daraja Msosa la bilioni 1.5. Hapa tunapozungumza barabara yetu inapitika kutoka hapa mpaka Iyumbu, na nina taarifa kuna vifusi bado havijakamilika, tutakwenda kuvikamilisha kwa sababu fedha inayo. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nihanye na matahanya? Acha mulungu neno hanya. CCM oye! Kama hiyo haitoshi, hapa Minyoghe tulipo, Mheshimiwa Mwenyekiti, angalia mbele, unaona nguzo za umeme zimesimama. Tena nikupe taarifa, hata kata jirani ya mjini sisi tumewaruka, nguzo zimefika hapa. Wao wako karibu na mjini lakini hawana umeme. Hapa Minyoghe zimefika na suni umeme utawaka. Hiyo ni utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi. Kijiji hiki ninachoongea tumesambaza umeme, nguzo zimekwenda vijiji vyote. Zahanati walikuwa hawana wakati tunaingia madarakani. Mama ameleta fedha, umejionea milioni 50 zinakamilisha zahanati. Tumejenga boma la zahanati katika vijiji vyote ikiwemo kijiji cha Mayaha. Katika shule ya msingi sisemi. Hapa wakati tunaingia madarakani na mwaka huu tumeanzisha shule mpya zaidi ya 6, Molagwe, Bunku, Kihomango, Kinyarimi, zote shule mpya na zote zimesajiliwa na zote zinafanya kazi. Hapo vipi? Hapo vipi? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama haitoshi, hapo kata ya Makilawa sekondari mpya imesimama, walikuwa hawana sekondari. Mama ametuletea fedha milioni 600, sekondari mpya imesimama, itaanza kazi wakati wowote, jengo limekwisha. Barabara yao ya kutoka Nduru Mtavira mpaka kule Mteva Inaendelea kujengwa, madarasa yanajengwa, milioni 165, kazi inafanyika. Tukienda Iyumbu milioni 500 tumesimamisha kituo cha afya. Tukienda Irisia milioni 500 tumesimamisha kituo cha afya. Tukienda wapi? Kule Igelansoni milioni 500 kituo cha afya kimesimama. Mtunduru milioni 430 mradi wa maji wanakunywa. Irisia milioni 370 mradi wa maji wanakunywa. Igelansoni milioni 337 mradi wa maji wanakunywa. Ihanja milioni 275 mradi wa maji unakamilika. Wapi hapo? Bwana, kazi imepigwa mzee, kazi imepigwa. Piga kelele kwa CCM, piga kelele kwa CCM. Si unaona sasa na mimi natunzwa hapa. Asante sana CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, ikija katika sekta ya miundombinu nimeeleza hapa tunapozungumza, tunafungua barabara Puma Ihanja, madaraja tunasafisha. Tumepata fedha na hivi karibuni tutafungua barabara kutoka Igelansoni kwenda Mkenene mpaka Iyumbu. Mtu akitaka kutoka Iyumbu kwenda Ikungi asipite Singida mjini, atatoka Iyumbu, atakwenda Igelansoni, atakuja Ilolo, atakwenda Ngongosoro, atakwenda Isuna, atatumbukia Ikungi. Hapo vipi? Hapo vipi? Ninywe nisinywe? Mimi nina raha, chama changu kimezaliwa. Nani kama CCM? Nani kama CCM? Niseme nisiseme? Walimu wametawanywa kila mahali, Mheshimiwa Mwenyekiti. Niseme nisiseme? Madaktari wametawanywa kila mahali, Mheshimiwa Mwenyekiti. Niseme nisiseme? Mtavira wanakunywa maji. Niseme nisiseme? Mwaru wanakunywa maji. Niseme nisiseme? Kaugeri tumechimba kisima. Tumechimba kisima Mpetu. Tumechimba kisima Magungumka. Tumechimba visima zaidi ya 14, na juzi nataka nikupe taarifa, fedha zimeingia za kukamilisha miradi 6 ya maji. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Anyaminyuhe mwefana. Diwani wenu yuko wapi? Aje hapa, njoo hapa haraka haraka ninapoenda kuhitimisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, wiki 3 zilizopita nilimchukua diwani huyu na diwani wa Mwaru yuko wapi? Njoo hapa. Njoo hapa ulipo, ruka mara moja hapa. Nilimchukua diwani huyu na diwani huyu, kata zao zilikuwa zina kero ya maji. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, na utaratibu wa kufanya ziara kila bunge likiisha, niko na wananchi hawa. Nilifanya ziara nikaenda Kaugeri, tulichimba kisima cha maji mbugani kikafukiwa. Nikamwambia diwani, nikaenda kwenye mkutano, wananchi wakaniambia Kingu tuna uhaba wa maji. Nikamchukua diwani huyu na huyu tukaenda wizarani, tukakaa na katibu mkuu akatukaribisha nyumbani, wakanywa soda tena mkapewa na nauli na katibu mkuu wizara ya maji kuonyesha anawapenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikupe habari njema. Fedha milioni 67 zimeingia juzi mamlaka ya maji, wanakwenda kuchimbiwa maji na kuwekewa miundombinu watu wa Kaugeri. Niseme nisiseme? Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme nisiseme? Tumepewa fedha milioni 337 kwa ajili ya kata hii hapa tulipo. Mradi wa maji tumechimba kisima tayari. Nilikwenda na diwani huyu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakwambia hapa tunapozungumza, mwezi huu tunaanza utekelezaji wa mradi wa maji. Nani kama CCM? Nani kama CCM? Siwezi kuyaeleza yote. Nataka nikuhakikishie, ukiona ziara zetu watu wanajaa kwenye mikutano, mimi namcha Mungu wa mbinguni. Wengine wanasema Kingu unatumia uchawi. Mimi kama mchawi namba 1 ni Mungu wa mbinguni, kwa sababu wananchi hawa ni mashuhuda wa kazi za CCM zilizofanyika. Miradi imetekelezwa kwa uzalendo wa hali ya juu, na ndio maana wakisikia na kuja popote wanaacha kila kitu wanakuja kunisikiliza. Nataka nikuhakikishie, kama kuna mtu anafikiri CCM italegalega na chini ya uongozi wako, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme kwa dhati ya moyo wangu, watu wa Singida wanakupenda. Mapokezi haya yakawa ishara kwako na kwa mwenyekiti wetu wa taifa, namna chama chetu kinavyopendwa na ninyi, namna watu walivyo na imani na uongozi wenu. Mama yangu katibu wa mkoa, endelea na moyo huo wa unyenyekevu. Moyo wako wa unyenyekevu ndio umetufanya sisi tuache majukumu yote, tuhakikishe sherehe zetu za chama zinafanikiwa kwa heshima. Unafanya kazi nzuri, huna majungu na mtu. Umetuunganisha wabunge, tunakaa kwa amani. Ndio maana hata Sikutafuti kwa sababu najua mambo yanakwenda. Mneki wetu kaka yangu Msita, wewe ni kiongozi mnyenyekevu, umekaa na sisi vizuri na Wanaikungi wanakupenda na Singida Magharibi wanakupenda. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, hatuko hapa kwenye majukwaa, wapinzani wacha wafanye siasa zao, lakini mwenyekiti, neno moja nakwambia, 2025 wakija, kwa kazi alizozifanya Mama Samia Suluhu Hassan, tutachukua, tutaweka mwa. Sisi hapa tuna usemo gwinjola jula ifyengo mpamo nyone lile mbusai. Hapo vipi? CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Yaliyotekelezwa siwezi kuyasema yote, ni mengi sana. Hapa tunapozungumza kuna mahela yameingia mengi. Mnang'ana wamepewa pesa za maji, hapo Kintandao wamepewa pesa za shule, kila mahali mama anamwaga pesa. Na ndio maana ninakwambia tutashirikiana na wewe kuhakikisha mkoa wa Singida unaendelea kuwa tunu kumpa Mama Samia amani na utulivu wa moyo, kwa sababu hata wanaombeza eti anakopa sana. Nataka nikupe siri, siri ya mkopo anaochukua mama umewaletea watu wa Minyughe nguzo zile pale. Mkopo aliochukua mama Mtunduru wanakunywa maji. Mkopo aliochukua mama Sepuka wanateleza kutoka Sepuka mpaka hapo kwa gari. Mkopo aliochukua mama Minyughe zahanati yao wamejionea. Mkopo aliochukua mama sekondari maabara imekwisha. Mikopo rais anayochukua hachukui na kupeleka kwa familia yake Zanzibar. Mama anapochukua mikopo, na serikali zote duniani zinaendeshwa kwa kukopa, asije akakudanganya mtu eti mama anakopa. Akikopa hachukui kupeleka kwenye familia yake, zinakuja kutibu akina mama, zinafungua barabara, zinaleta pembejeo, zinaleta matumaini kwa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, nikushukuru sana. Niimbieni kawimbo ninapoondoka, mjue ya kwamba